Na mtazamaji, maonyesho ya kilimo ya Mombasa yamefunguliwa rasmi hapo jana. Kabla ya kujiunga na mwandishi wetu Francis Mtalaki baadaye, hebu tupate picha za hali ilivyokuwa katika maonyesho yale ya Mombasa.
Kuanzia kilimo cha mifugo, mboga na mimea kama vile mahindi pamoja na viwanda vikuu humu nchini, ndio mwenyeji wa makala ya mwaka 2018 katika kaunti ya Mombasa. Maonyesho ambayo kila mmoja amefika hapa kuonyesha bidhaa tofauti na umahiri wao katika fani ya kilimo na viwanda, sekta ambayo ndio uti wa mgongo wa taifa hili.
Like you see this. This was initially an aqueous product, water product, and we have removed that water and is in powder form. We can transform this into a capsule.
Ikiwa ndio siku ya kwanza, idadi imeonekana kuwa ndogo, lakini waandalizi wa makala haya ni wenye matumaini na mtazamo kuwa pengine ni kutokana na kubadilika kwa kalenda ya masomo ambayo imelazimu baadhi ya wanafunzi kukosa kufika.
Today is basically the first day, but up there people are eager to see what is being showcased. We hope things will improve.
Peleka mabarua yetu kila pahali kuhakikisha kwamba wale walimu wameleta wanafunzi wao kwa ajili itakuwa skuli zimefunguliwa. Kwa ajili ni challenge wakati wa skuli zimefungwa because hawana ile responsibility, walimu hawako.
Wakiwa na matumaini hayo kuwa wanafunzi watafurika iwe kesho hadi Jumapili kuja kujifunza mengi kuhusu kilimo na viwanda pamoja na kufanya uamuzi kamili kuhusu sekta wanazotaraji kuzimiliki katika miaka ijayo. Walioko hapa wanataraji kuwa Rais Kenyatta na serikali yake wataweza kutambua baadhi ya mifumo ya kisasa na mitindo tofauti iliyoko ili kuchangia katika malengo yake manne. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.